Wakurugenzi watendaji wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ADB wanaoziwakilisha nchi zao wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji kutoka Afrika ya Kusini Magoshi Lekhetho ameipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli kwa ufanisi katika nyanja zote ikiwemo ya kupambana na umaskini. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Shantu Kijaji amesema wageni hao wamefurahishwa na namna Tanzania inavyotekeleza miradi inayofadhiliwa na benki hiyo.
Kwa ujumla wametupongeza na wameipongeza serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Magufuli kwamba tunafanya vizuri katika nyanja zote, katika upande wa umaskini, lakini pia katika utekelezaji wa miradi walioitembelea pamoja na miradi mingine ambayo hawajafika wameweza kupata taarifa yao, miradi ambayo inakuwa supported na wao Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na wadau wengine wa maendeleo. Wametupongeza na tunakwenda vizuri, na wakaenda mbele kwa kusema kwamba vipaumbele vyetu viko ndani ya vipaumbele vyao vya Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa hiyo tunafanya vizuri na tumekubaliana pia baadhi ya miradi ya kuifanyia kazi zaidi ili tuweze kupata pia pesa kwa ajili ya miradi hiyo.
Pia wakurugenzi wao wa ADB wameitaka serikali kuendelea kulishughulikia suala la deni la shirika la umeme nchini TANESCO.
Tunayodaiwa na mpaka na hili la TANESCO serikali inalitambua na tumeanza kulipa, sio kwamba hatulipi, tunalilipa. Kwa tunaendelea kulilipa, na maana tumekaa nao pia hawa Benki ya Maendeleo ya Afrika kuangalia kama wanaweza kutusaidia kulilipa deni hili, na wameonyesha nia ya kutusupport ili tuweze kulipa deni hili. Kwa hiyo kwa pamoja na ushirikiano wa wadau wetu wa maendeleo, tuna uhakika tutalilipa na litakwisha.
Dkt. Kijaji amesema serikali inaendelea kushirikiana na benki hiyo ya maendeleo ya Afrika kuhakikisha miradi yote ikiwemo ile inayofadhiliwa na benki hiyo inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa.